Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ba'd. Ikhwa, miongoni mwa zile kheri ambazo tunatakiwa tuzifanye sisi na ni kheri kubwa, ni kheri ya kuchinja. Kheri ya kuchinja. Mtume alayhi salatu wassalam atuambia, man wajada sa'atan falam yudhah fala yaqrabanna musallana, yule ambaye akapata uwezo, ana wasaa wa kuchinja na ikawa hajachinja, basi na asiukaribie musalla wetu, musalla al-Eid, asikaribie. Ninaamini wengi katika Waislamu wana uwezo wa kuchinja, ima kwa sababu hawajakumbushwa au wamekumbushwa basi wanazembea, lakini kheri miongoni mwa kheri ambazo mtu akusudie aminyane kadri iwezekanavyo, wake kwa waume, ni kheri ya kuchinja. Pale itakapofika siku ya kuchinja ni kheri kubwa sana. Sasa watu wako hapa na watu wana wasaa, ile saa aliyosema Mtume alayhi salatu wasallam watu wanayo, lakini mtu ataingia hapa atatokea kule na hana haja ya kuchinja kheri. Lakini pia tuna haja ya kutoa tambihi katika yale mambo ambayo katika suala la udhiya Mtume alayhi salatu wassalam ametuhusia sana, kama vile ambavyo wanachuoni wanataja zile shurut za udhiya. Hii udhiya tunayoizungumza ina masharti yake. Mmoja katika masharti ambayo wanachuoni wanayataja, wanasema ni lazima huyu mnyama wako utakayemchinja an takuna min bahimati al-an'am, ni lazima awe katika wale wanyama wenye kuchungwa, wenye kufugwa. Na haya ulama wanayachukua katika kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala pale aliposema, walikulli ummatin ja'alna mansakan liyadhkuru isma Allah, walikulli ummatin ja'alna mansakan liyadhkuru isma Allah ala ma razaqahum Allah, ala ma razaqahum Allah min bahimati al-an'am. Bahimati al-an'am, shay wanaotakiwa kuchinjwa ni wale wanyama wenye kufugwa, na bahimatul an'am wanaingia ngamia, wanaingia ng'ombe, wanaingia mbuzi na kondoo, ndiyo bahimatul an'am. Yaani usije ukawa una farasi wako nyumbani kwako ukaona kwamba huyu farasi wacha nimchinje kwa ajili ya udhiya, haikuruhusiwa. Ni lazima iwe moja katika hao tuliowataja. Hilo ni sharti la kwanza. Kwa hiyo una uwezo wa kuchinja ngamia, chinja ngamia. Una uwezo wa kuchinja ng'ombe, chinja ng'ombe. Una uwezo wa kuchinja mbuzi, chinja mbuzi, na una uwezo wa kuchinja kondoo, chinja kondoo. Hilo ni sharti la kwanza. Sharti la pili katika masharti ya udhiya, wanachuoni wanasema an tablugha sinna almu'tabar au sinna almahdud shar'an, ni lazima huyo mnyama atakayemchinja afikie ule umri uliowekwa kisheria kuchinjwa mnyama huyo, sio aliyokuambia mnyama wachinja. Lazima huyo mnyama atakayemchinja afikishe ule umri ambao sheria imeweka achinjwe mnyama huyo kwa umri huo. Kwa maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam pale aliposema, la yujziu la tadhbahu Lazima sharti hili ulizingatie. Ngamia wako ni lazima afikishe miaka 5 na kuendelea. Walmusinna min albaqar au athaniyu min albaqar ma tamma lahu sanatain au sanatan. Na athaniyu katika ng'ombe ni yule ng'ombe aliyetimiza miaka 2. Kwa hivyo kusudia kuchinja ng'ombe ni lazima uhakikishe ng'ombe wako huyo utakayemchinja kwa ajili ya udhiya ametimiza miaka 2. Ukishusha hapo, ukipunguza hapo, utakuwa umechinja nyama ya ng'ombe nyumbani kwako. Hautoingia katika ibada ya wale wenye kuchinja. Wathaniyu min alghanam, na vile vile thaniyu katika hawa mbuzi ni yule mbuzi aliyefikisha mwaka mmoja. Huyo utakayemchinja katika mbuzi wako hakikisha amefikisha mwaka mmoja. Vile vile yuko jab'a. Jab'a katika kondoo, ulama wanasema ni kondoo aliyefikisha miezi 6. Kwenye kondoo ni kondoo aliyefikisha miezi 6 na kuendelea, huyo ndio ataruhusiwa kumchinja katika ibada hii. Kwa lugha nyepesi, kondoo ni miezi 6, mbuzi ni mwaka mmoja, ng'ombe ni miaka 2, na ngamia wako anayekusudia kumchinja ni lazima afikishe miaka 5. Sharti nyingine wanachuoni wanasema an takuna fi alwaqti almahduda, ni lazima huyo mnyama wako umchinje kwa wakati ule ambao sheria imeweka kuchinja. Wahiya baada salati al-Eid, na wakati wenyewe ni baada ya swala ya Eid, ila ghurubi shams akhiru al-ayyam min ayyam at-tashriq, kuanzia baada ya swala ya Eid mpaka kuzama jua katika siku ya mwisho katika zile ayyamu tashriq tatu. Kwa lugha hii sasa itakuwa kuchinja ni kwa muda wa siku 4, siku ya Eid, siku ya kwanza ya ayyamu tashriq, siku ya pili katika zile ayyamu tashriq, na siku ya tatu katika ayyamu tashriq. Jumla zitakuwa siku 4, na siku ya tatu inaishia ile siku ya mwisho ya ayyamu tashriq inaishia ile jua linazama. Kule kuzama jua, basi ibada ya kuchinja imekwisha. Sharti nyingine wanachuoni wanasema an takuna khaliya min aluyub, huyo mnyama utakayemchinja basi awe tupu, awe ameepukana na zile aibu. Moja katika aibu, mnyama wako utakayemchinja asiwe kilichongo, yaani asiwe na jicho moja hivi, hafai. Wala vile vile mnyama utakayemchinja asiwe soni, soni si inafahamika, asiwe na mguu mbovu. Vile vile mnyama utakayemchinja asiwe mgonjwa. Nadhani lugha hii inafahamika. Wewe chukua, ukijua mnyama wako ni mgonjwa, wewe mwache. Vile vile mnyama utakayemchinja asiwe mnyama mzee. Chukua maneno haya. Vile vile au la, ikiwa kama mnyama utakayemchinja amekatwa miguu miwili au ni mgongo wa miguu miwili, ni aula zaidi. Mnyama utakayemchinja macho yake mawili haoni, ni aula kumchinja, kwa sababu kama tumesema jicho moja, basi ikiwa macho mawili ni aula, hafai kabisa. Vile vile miongoni mwa masharti, wanachuoni wanasema miongoni mwa masharti ya hili jambo, nazungumza haya najua, kwa sababu ikifika siku hizo kutafuta wanyama kila mara shida, wewe kuna mnyama hapa, fanya nini? Wewe sikiza haya maneno, haya maneno yasikilize, tuzungumze usikie. Suala ushafika mnadani na wengine hawaulizi, bora ya huyu anayeuliza, kwa sababu kuuliza ni katika elimu. Wengine hawaulizi, haja na mnyama yake na mnyama wake hapa ashamnunua mnyama kilichomo, utamsaidiaje? Unabandika nayo fatawa, kumwambia sasa huyo hafai, si wewe umefanya vurugu. Utajibiwa vizuri, shehe, Huyo mnyama utakayemchinja ni miliki yako, usije ukaiba wanyama wa watu. Wewe umeambiwa kuchinja kuna fadhila na huna uwezo, ukaingia huku na kule, ukaiba wanyama wa watu, ukapora wanyama wa watu, ukaenda kuchinja, hupati kitu, hupati kitu katika fadhila hizi. Na mengineyo katika masharti ambayo wanachuoni wanayataja. Ndugu zangu katika imani, la mwisho la kumalizia ambalo khatibu alishalizungumza katika hotuba iliyopita na pia mkazo, ni suala la wale ambao wanakusudia kuchinja kugusa chochote katika kiwiliwili chao, ni mamoja ni nywele au kucha au ngozi. Wakusudia kuchinja, usiguse chochote katika mwili wako. Kuna watu wengine wamezoea, leo kusema mwezi 28 huu atajilaza, atajipindua mpaka mwezi wa andama, asikia nywele zitawasha. Ndio kwanza huyo sasa anataka ruhusa kuruhusu nenda kinyoa. Leo mwezi 28, 29 ndio hiyo inaingia. Una jambo lako la kufanya, fanya leo, fanya kesho. Mwezi ukiandama umekwisha, utazuia vitu vyako hivyo mwilini mwako maadamu unakusudia kuchinja. Kwa maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam katika hadithi ya Ummi Salama radhiyallahu anha, asema Mtume alayhi salatu wassalam, idha dakhala al-ashr, na zikiingia zile 10 katika 10 za Dhulhijja, wa arada ahadukum an yudhiya, na mmoja wenu akataka kuchinja, fala ya'khudh min sha'rihi wala basharatihi wala atfarihi shay'a. Ikiingia siku 10 katika Dhulhijja na mmoja wenu akawa anakusudia kuchinja, basi asiguse, asichukue, maana kukata nywele zake, ngozi yake, kucha zake, asiguse chochote, asikate chochote. Kuna watu wengine wamejizoesha, akaa ana mipasuko huku miguuni huku, basi akaa na kiwembe chake akata, wakati mchinjaji huyo. Au mwingine kuna vile imetoka kwenye vidole, umeona, akaa amejizoesha, akaa anang'ata, anza nyofoa. Hili jambo kama wakusudia kuchinja ni jambo kutakiwa, watakiwa uachane nalo kwa maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam. Ndugu zangu katika imani, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe katika kuzichuma kheri hizi tulizozitaja na zinginezo, hasa hasa ikiingia 10 katika mwezi wa Dhulhijja. Aqulu qawli hadha wa billahi.